Kuna kisa mimi nitapenda nikisome, amekieleza ذكره Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala fi al-Muntazam katika juzu ya 6 ukurasa wa 134 biisnadin an al-Hasan ibn Sufyan al-Fusawi al-Hafiz annahu, ya kwamba al-Imam al-Hasan kana muqiman bi Misri ma'a jama'atin min ashabihi yaktubuna al-hadith. Alikuwa katika mji wa Misri, amekwenda kuishi katika mji wa Misri yeye na kundi la wenzake katika ulama wakiandika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali wametajwa katika riwaya nyingine, katika sanadi nyingine kwamba alikuwa ni Muhammad ibn Jarir, Muhammad ibn Nasr al-Maruzi, Muhammad ibn Khuzaima na Muhammad ibn Harun. Wametoka kwenye miji yao wamekwenda Misri kwa lengo la kuandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahtaju, ile zawadi ya matumizi yao waliokuwa wamechukua iwasaidie katika muda wao wa kuchukua ilmu na kuandika hadithi za Mtume ikaisha. Matumizi yamekwisha na wao hawajamaliza liliwapeleka. Fahtaju, wakapata mahitaji. Faba'u ma ma'ahum, wakauza walivyonavyo, mwenye kanzu, mwenye viatu, mwenye hiki, wakauza walivyokuwa navyo katika vitu vyao. Hatta lam yabqa lahum ma yubah, mpaka ikafikia wameishiwa, hawana tena cha kuuza. Wameuza matumizi waliokuwa nayo wametumia, yamekwisha. Vitu walivyokuwa navyo wameuza, vimekwisha. Wabaqau thalathata ayami jiya'an la yajiduna shay'an ya'kulunahu, wakakaa siku tatu hawana chakula, hawajui nini wafanye. Cha kuuza kimekwisha, pesa ya matumizi imekwisha, na sasa siku tatu hawajala, wana njaa. Wa asbahu fi al-yawm ar-rabi' wa qad azamu ala al-mas'alati bi shiddati ad-darura. Kaamka siku ya nne sasa wameazimia, sasa ipo haja ya kuomba. Hapa tunaruhusiwa kuomba, hii ni dharura, sasa tunaruhusiwa kuomba. Faqtara'u ala man yas'alu lahum, wakapiga kura nani akawaombee kwa niaba yao. Hatuwezi kutoka sote sisi, huyu akapita kulia, huyu akapita kushoto, huyu akapita mbele, huyu akapita nyuma, kila mmoja akaombe. Hapana, kuomba sio tabia yetu. Tunaomba kwa dharura ya jambo, na sisi tuna siku tatu hatujala, tulivyokuwa navyo vimekwisha, pesa ya matumizi imekwisha, tuna haja ya kuomba, hii ni dharura hii. Wakakaa shura, wakapiga kura, mmoja wao atoke akaombe kwa niaba ya mwenzake. Nisikilize haya maisha ya salafu na salih, alafu jiweke katika mizani na wewe ni mwepesi wa kuomba au ni mzito wa kuomba. Kuomba ni jambo la dharura, na kuomba sio desturi ya maisha yetu sisi ahli sunnati wal jamaa. Tuombe kwa dharura, tuna shida tuombe. Sasa fakharajat alqur'atu ala al-Hasan ibn Sufyan, kura ikamwangukia al-Hasan ibn Sufyan kwamba sasa wewe ndio uende ukaombe kwa niaba yetu. Qala, asema al-Hasan, fatahayyartu wa dahishtu, nikapatwa na mshtuko na mshangao, sijawahi kufanya jambo kama hili, nalifanyeje jambo hili, naanzia wapi jambo hili? Walam tusamihuni nafsi bilmas'ala, bado nafsi yangu haikukubaliana mimi kwenda kuomba. Kura imetoka, tumeshakaa shura, shura imeamua wewe kaombe, kura imekuangukia, lakini bado nafsi yangu haijakubali mimi nitoke kwenda kuomba. Lam tusamihuni nafsi bilmas'ala, nafsi yangu haijanikubalia jambo la kwenda kuomba. Fa'adaltu ila zawiyati almasjid usalli rak'atayn tawilatayn. Nikaona mimi kukimbilia hapa bwana, niende zangu nikasali pale. Nikakusudia niende kwenye pembe ya msikiti nikae pale nisali rakaa mbili ndefu.
Mpaka walionituma wataangalia sasa waende wao au wataendelea kumsubiri niende mimi huyu huyu. Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu nafsi yake haijakubali kwenda kuwaomba watu. Mimi sijakubali nafsi yangu, lakini tuna njaa siku tatu hatujala, hii ni dharura, lakini bado nafsi yake haijaona utulivu na hilo. Nikasali pale wa ad'u Allah, na kumuomba Allah azza wa jalla likashfi dhurri, Allah atuondolee dhara hili la njaa na atuondolee dhara la kwenda kuwaomba watu. Na nyie mwakumbuka maneno ya Allah, amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Hakuna mwingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haraka likimbizie jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposimama Al-Hasan rahimahullahu ta'ala akimuomba Allah tabaraka wa ta'ala awaondolee madhara wa siyaqati alfaraj, na awaletee faraja katika dhiki walionayo, asema falam akhruj min as-salati hatta dakhala al-masjid rajulun wa ma'ahu khadimun fi yadihi min dini. Sikuimaliza ile swala yangu ila aliingia mtu msikitini. Yule mtu yuko na mfanyakazi na kwenye mkono wake yule bwana ana kifuko cha kitambara. Faqala, yule bwana alipoingia msikitini akasema, man minkum al-Hasan ibn Sufyan? Awaambia wale wenzake, ni nani miongoni mwenu anaitwa Al-Hasan ibn Sufyan? Ni nani? Sema niliposikia vile jamaa ananiuliza, farafa'tu ra'si min as-sujudi, nikainua kichwa changu katika sijda, nikakaa tashahudi, nikatoa salamu. Tuko Misri, hakuna mtu anatujua hapa sisi, wala hakuna mtu mwenye habari zetu. Huyu kaingia ananiulizia mimi nani? Akainuka akakaa tashahudi, akatoa salamu. Wa qultu ana, nikajibu mimi ndio Al-Hasan. Faqala, yule bwana akasema, inna al-amira ibn Talun yaqra'ukum as-salama wat-tahiyya, kiongozi wa nchi hii Ibn Tulun anakusalimieni na anakupeni maamkizi ya kheri. ويعتذر إليكم في الغفلة عن التفقد أحوالكم والتقصير الواقع في رعاية حقوقكم. Anaomba radhi kwa mapungufu makubwa ya kughafilika na nyinyi kutokuzijali hali zenu na kuangalia hali za raia wake, mapungufu alionayo katika kuangalia raia, anaomba radhi na hilo. Waqad ba'atha ilaykum bima yakfi nafaqata alwaqt, amekutumieni leo kinachotosha matumizi ya leo tu. Kwa hiyo hiki nimepewa mimi ni matumizi ya leo. Wa huwa zairun lakum ghada, naye kesho atakutembeleeni mwenyewe. Wa ya'tadhiru ilaykum bilafdhihi, na anaomba radhi kwa tamko lake mwenyewe hasa, sio kama mimi ninamsemea, mimi ninawakilisha tamko hilo la kuomba radhi kwenu. Hawa wanastaajabu kwa sababu huyo bwana hawamjui wala yeye hawajui, na huyo aliyekuja pia hawamjui na yeye hawajui. Sasa wawadaa baina yaday kulli wahidin minna surratan fiha 100 dinar, akamwekea kila mmoja wetu mbele yake kifuko kina dinari 100. Wakati huo ni mapesa mengi hayo, kila mmoja akapewa 100 100, na hayo ni matumizi ya leo. Jalia kwamba wewe hujawahi kupewa pesa afu akaja mtu akwambia hii 100,000 utakula leo, unailaje sasa? Wakati wewe kila kwa fujo sana 20,000 au sio? Sasa ambiwa hii 100,000 ni matumizi ya leo, mheshimiwa atakuja kesho mwenyewe. Kwa hiyo atakuja atajua sasa nyinyi hali zenu zinakwendaje. Qala, asema al-Hasan, fataajabna, tukastaajabia sisi hiyo hali, tukastaajabia kiasi tulichopewa cha matumizi ya leo. Wasalna ani sabab, tukaulizia sababu, kulikoni, katujuaje, kwa nini tuletee pesa nyingi kama hizi afa tuambie matumizi ya leo, likoje jambo hili? Qala, yule bwana akawaambia, innahu kana al-yawma naiman, Yeye leo alikuwa amelala, faraa farisan fil hawai yaqulu lahu, akamuona mtu aliyepanda farasi yuko hewani anamwambia, qum faadrik al-Hasan ibn Sufyan wa ashabi, simama muwahi Hasan ibn Sufyan na wenzake, nenda haraka kawawahi hawa watu. Fa innahum mundu thalathati ayami jiyaa fi almasjid fulani, wao wana siku tatu hawajala, wana njaa, wako msikiti fulani. Faqala lahu man anta, yule amiri kiongozi wa nchi akamuuliza yule bwana aliye juu ya farasi, wewe ni nani? Qala ana Ridwanu sahibu aljanna, amwambia mimi ni malaika Ridwan, mlinzi wa pepo. Alafu akapotea yule bwana, akashtuka usingizini, akamwagiza waziri wake, chukua hichi kiwango cha pesa, wawahi jamaa sehemu fulani, peleka kwanza hizi, mimi kesho nitakwenda. Sasa qala al-Hasan, asema al-Hasan, fashakarana Allah azza wa jalla wa aslahna ahwalana, tukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo, lakini pia tukatengeneza hali zetu, mazingira yetu, tukanunua vyakula, tukanunua tulivyoviuza, tukafanya mambo mengi kwa ile pesa ambayo tumefanya nini, tumeipata. Lakini tukaona sasa kwa salama ya dini yetu hatufai kuendelea kubakia hapa. Wasafarna tilka al-laila, usiku ule ule sisi tulisafiri. Hawakusafiri mchana, walisafiri wakati gani? Usiku. Usiku wakasafiri min Misra, kutoka katika mji wa Misri, khashyatan an yazurana al-amir. Tunakimbia nini? Kiongozi wa nchi asije kututembelea, kiongozi wa nchi asije kutuzuru. Kwa nini? Akija kutuzuru, fayatla'u an-nas ala asrarina, watu watazijua siri zetu, siri zetu baina yetu sisi na Mola wetu, watu watajua hawa ni mawalii, hawa ni masharifu, au sio? Sasa hivi mnapita kuutangaza usharifu, mko nao, hamjapewa usharifu, lakini mwautangaza pia kwa kusafiri mji mpaka mji na kutangaza uwalii, wenzenu wakimbia. Enyi masharifu wa leo, muogopeni Mola wenu, acheni kuiba pesa za wenzenu, tafuteni riziki zenu kwa njia za halali. Huu ni uwalii wa kishaitani na usharifu wa kishaitani.